Hey, mambo vipi? Natumaini uko vizuri kabisa na siku yako ya leo inakwenda vizuri kabisa. Ni siku ya Ijumaa, siku ya kwanza ya weekend, mambo yanakwenda poa kabisa. Kama unakumbuka vizuri, jana ilikuwa ni siku ya tarehe 4 mwezi wa 11, ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Queen Darleen. Tumeona watu wengi sana, watu maarufu, mashabiki wa Queen Darleen wakijitokeza kwa wingi sana wakimpongeza heri ya siku ya kuzaliwa. Hivyo siku kama ya jana miaka 40 iliyopita ndio siku ambayo Queen Darleen alizaliwa. Watu wengi sana wanashangazwa na umri wa Queen Darleen. Mwanzoni walihisi kwamba huenda atakuwa anacheza na miaka 35, 36, lakini ndo hivyo. Jana Queen Darleen amejua kutushangaza sana, kumbe ana umri wa miaka 40. Katika maisha ya kawaida hakuna kitu kizuri sana kama kuwa na amani katika familia. Ni jambo ambalo linapendeza sana pale familia inakuwa na amani pamoja na upendo. Lakini familia ya Diamond Platnumz sasa hivi kuna vitu ambavyo inaonekana inaonesha hadharani kabisa kwamba hawapo sawa na hawana amani kabisa. Mwanzoni kabisa mwaka huu tulishuhudia siri kubwa kabisa ambayo Mama Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza alivujisha na kusema kwamba Diamond Platnumz sio mtoto wa Mzee Abdul. Diamond Platnumz baba yake anaitwa Nyange. Hivyo kuna vitu mbalimbali ambavyo vilitokea baada ya hiyo taarifa. Jambo la kwanza kabisa ambalo lilitokea ni yule Mzee Abdul kushangazwa sana, kwa sababu yeye siku zote hizi alikuwa anajua kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wa kumzaa kabisa. Hiyo hata Queen Darleen pia ambaye ni mtoto wa Mzee Abdul alijua kwamba Diamond Platnumz ni mdogo wake kabisa. Hivyo kwa mara ya kwanza kabisa Queen Darleen akapata taarifa kwamba Diamond Platnumz sio kaka yake kabisa. Hii yote imetokea mwanzoni kabisa mwaka huu 2021. Sasa imagine mtu unaishi naye siku zote unahisi kama ni kaka yako, lakini unakuja kutambua kwamba yule sio kaka yako kabisa. Sasa leo hii kuna jambo ambalo limetokea, na hili jambo imekuwa kama familia ya Diamond Platnumz inamkataa Queen Darleen, yani inamfukuza taratibu kabisa kwenye undugu pamoja na ukoo wao. Sasa hili jambo limeonekana kuanzia siku ya jana, siku ya birthday ya Queen Darleen. Mwanzoni kabisa mwezi wa 10 ilikuwa ni siku ya kumbukiza kuzaliwa kwa Diamond Platnumz, na tuliona namna ambavyo Queen Darleen amenunua zawadi nyingi sana kwa ajili ya Diamond Platnumz. Alinunua cheni, alinunua saa kwa ajili ya Diamond Platnumz kusherehekea birthday ambayo ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 10. Sasa jana ndio ilikuwa siku ya birthday ya Queen Darleen, hivyo basi watu wengi sana tukawa tuna hamu ya kuona familia ya Diamond Platnumz itafanyaje kwa ajili ya Queen Darleen kusherehekea birthday hiyo. Moja kwa moja tukaanza kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanamama Esma Platnumz. Esma Platnumz alimposti Queen Darleen vizuri tu, lakini hakuandika dada yangu, hakuandika mdogo wangu, aliandika jina la Queen Darleen ambalo wanafahamika kwa jina la Hawa. Hivyo basi akaandika happy birthday Hawa. Hivyo tu, hakuandika maneno mengi sana, lakini pia moja kwa moja tukaja kwenye ukurasa wa mama mzazi wa Diamond Platnumz, na yeye pia aliandika happy birthday Hawa. Hili jambo lilileta gumzo kubwa sana. Kwa nini mama Diamond Platnumz at least asiandike heri ya siku ya kuzaliwa mwanangu na vitu kama hivyo, lakini hakuandika chochote kuhusu na mwanangu. Lakini pia Queen Darleen naye pale chini akaenda kuandika kwamba asante Mama D, asante Mama Diamond Platnumz. Hii ni jambo ambalo lilileta gumzo kubwa sana. Kwa nini Queen Darleen asimuite Mama Diamond Platnumz mama, lakini alimuita Mama D? Hii inaonyesha kabisa kwamba huenda kuna hasira ambazo Queen Darleen anazo na Mama Diamond Platnumz. Pia hawa watu wawili wanaonekana kabisa kwamba sasa hivi hawako sawa, na hii yote ni baada tu ya Mama Diamond Platnumz kufichua siri ambayo alitunza zaidi ya miaka 30. Siri hii ya kwamba Diamond Platnumz sio mtoto wa Mzee Abdul na Diamond Platnumz sio kaka halisi au sio kaka wa damu wa Queen Darleen. Basi moja kwa moja tukawa tunasubiri kuona Diamond Platnumz atafanyaje, kwa sababu Diamond Platnumz wana urafiki sana na Queen Darleen. Moja kwa moja Diamond Platnumz amefanya kitendo ambacho watu wengi sana kimewakatisha tamaa, kwa sababu alichokifanya ni jambo ambalo si zuri, si jambo la heshima Ni jambo ambalo limeuzi watu wengi sana. Moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz aliposti picha ya Queen Darleen ambayo ilipostiwa na Esma, na ambaye zaidi aliposti kwenye Insta story, hakuposti kwenye posti za kawaida. Na unajua umuhimu wa kupostiwa kwenye posti za kawaida na umuhimu wa kupostiwa kwenye Insta story. Hivyo Queen Darleen alipostiwa kwenye Insta story, na hili jambo limefanya kila mtu aweze kushangazwa kwa nini Diamond Platnumz anamposti dada yake siku ya kuzaliwa kwenye Insta story, wakati Zuchu siku ya juzi tu alipostiwa kwenye posti zake Diamond Platnumz za kawaida, na pale chini akaweka emoji ya love. Hili jambo limeleta gumzo kubwa sana na limeleta picha kamili kwamba sasa hivi huenda familia ya Diamond Platnumz nzima haimtaki wala haitaki kuwa karibu tena na Queen Darleen. Na hivi taratibu kabisa tumeanza kuona kwamba Queen Darleen na yeye pia anaanza kujiengua taratibu kabisa kwenye familia ya Diamond Platnumz. Hili jambo limeleta huzuni kubwa sana kwa sababu kama ambavyo unajua watu wengi sana wanampenda Queen Darleen kutokana na tabia yake, kutokuwa na maneno mengi sana. Ni dada ambaye anajiheshimu, ni dada ambaye hana mambo mengi sana, hana majungu kama ilivyo familia nzima ya Diamond Platnumz. Hivyo watu wanahuzunika sana kuona kwamba undugu pamoja na ukaribu uliopo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen kipindi kile unaanza kuisha taratibu kabisa. Hizi ni story mbalimbali ambazo hii ni kati ya story ambayo imeleta gumzo kubwa sana moja kwa moja kupitia Instagram. Basi hapo chini ni kuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na stories mbalimbali ambazo tunakuletea kila kukicha. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu sana uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana na nikutakie siku njema.